Karibu ndugu mpenzi mtazamaji, na tunakwenda kuiangalia mechi ya Simba na Yanga ambayo kusema kweli kilichotokea mashabiki wengi hawakuamini na hawakutegemea watu wengi kwamba itakuwa hivyo, kwa sababu kwanza, kabla ya yote, hali iliyojitokeza kabla ya mwanzo ni hali ambayo ili taarifa iliyotoka kwa TFF kwamba milango itafungwa kuanzia mida ya saa 10. Watu wengi walishtuka na wakasema itakuwaje sasa, ndo nini? Lakini hali tena ilibadilika baada ya masaa 3 kabla ya mechi kusemwa kwamba mechi hiyo imeahirishwa kuchezwa saa 11 na itachezwa kuanzia mida ya saa 1 kamili. Lakini Yanga wao walikataa kuhusiana na hilo, hawakukubali kabisa, na waliandika barua kwa timu ya kwa TFF na kusema kwamba wanasikitishwa kupokea hilo taarifa, kupokea hizo taarifa, lakini hiyo ni TFF wamevunja sheria ya taratibu za ligi kuu ya Tanzania bara. Wakataja na kifungu pale kwamba mchezo wote wa muda ili kusudi uweze kuahirishwa muda au kuhamishwa muda ni lazima timu ziwe zimepewa taarifa masaa 24 angalau kabla, yani kuanzia masaa 24 kurudi nyuma ndio timu ziwe zimepata taarifa. Lakini baada ya hapo Yanga walichukua kikosi, wakabeba kikosi wakakipeleka uwanjani. Walipokipeleka uwanjani basi wakapashapasha kama ilivyo kawaida ya michezo dakika 15, na wakaenda wakafunga bao moja. Wakafunga bao moja Simba wakiwa hawapo uwanjani.